Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam. Kiongozi wa chama cha Wiper namzungumzia Daktari Stephen Kalonzo Musyoka na yule ambaye ni gavana wa Machakos namzungumzia Wavinya Ndeti wameweza kujipata kona mbaya. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba wale ambao ni wabunge kutoka eneo la Ukambani ambao wako ndani ya muungano wa Kenya Kwanza wanasema kwamba sasa wale ambao ni maafisa wa DCI wanafaa kuweza kuwachunguza Kalonzo na Wavinya Ndeti, ambapo taarifa zinaeleza kwamba Wavinya Ndeti na Kalonzo Musyoka waliweza kuhusika kwenye suala la unyakuzi wa ardhi katika eneo la Ukambani. Ni taarifa ambazo zimeweza kuchapishwa na taarifa za kuaminika kwamba wale ambao ni wabunge wa Kenya Kwanza wameweza kuweka wazi kwamba sasa Kalonzo Musyoka na yule ambaye ni gavana wa Machakos Wavinya Ndeti wanafaa kuweza kuchunguzwa kuhusiana na unyakuzi wa ardhi. Kulingana na taarifa ambazo ziliweza kuchapishwa kwenye mtandao wa KBC, imebainika wazi kwamba viongozi wa Kenya Kwanza upande wa Ukambani ama wale ambao ni wabunge wa Kenya Kwanza upande wa Ukambani wanataka Kalonzo Musyoka na Wavinya Ndeti waweze kuchunguzwa na DCI kuhusiana na unyakuzi wa ardhi.